Kocha wa Simba Sven Lodewijk Vanhaezebrouck amesema ushindi wa 3-2 dhidi ya Azam iliwapa morali ya kwenda kufanya vyema katika mechi dhidi ya Young Africans inayochezwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Machi 8. Sven amesema Azam ni timu nzuri ya wachezaji bora, kupata matokeo ya ushindi dhidi yao itakuwa imeongeza hali ya morali kwa timu kuelekea katika mchezo mechi ngumu dhidi ya Young Africans inayogusa hisia za wapenzi wa soka hapa nchini. Kama tungepoteza mchezo wa Azam tungeweza kuwa na morali ya chini katika mechi ya Young Africans, lakini kushinda kwetu mchezo huo ni na imani kubwa morali itakuwa imeongezeka kwa wachezaji wangu kuelekea mechi ya Young Africans Jumapili, alisema kocha Sven. Kikubwa kwangu ni kuendelea na maandalizi ambayo tunayafanya mara baada ya mchezo huo ili kuongeza umakini, kuondoka na makosa ama kuondokana na makosa katika kikosi chetu ili kukua bora katika mechi ya Young Africans ambayo tunafahamu nao wanafanya maandalizi ya kutosha ili kuwa imara dhidi yetu. Lakini kikubwa mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi ili kuja kuipa nguvu timu yao kwa kushangilia mwanzo mwisho, kwani hamasa itaongezeka kwetu kutamani kufanya vizuri muda wote, alisema Sven ambaye anaiongoza Simba katika mechi yake ya pili dhidi ya Young Africans. Wakati huo ya kwanza ile ikiwa ilimalizika kwa sare ya 2-2, matokeo ambayo kwa upande wa Simba hayakuwa mazuri, lakini inaonekana kama kuwa matokeo ya fair kwa upande wa Young Africans walioshangilia kutokana na matokeo ambayo aliweza kuyapata. Lakini kubwa zaidi jingine ambalo linachukua nafasi ni kuhusiana na ahadi ya kocha huyu Sven Vanhaezebrouck, ambako alizungumza na kuweza kuweka ahadi ambayo wana Simba wameibeba kama ahadi kubwa kwake kuweza kuona namna gani ya kuweza kwenda kuitimiliza katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Aliandika, ujumbe wangu kwa wachezaji Jumapili utakuwa mzuri, wafurahie, wacheze kwa bidii na kumfanya kila shabiki wa Simba ajivunie. Kocha Sven Vanhaezebrouck akizungumza maneno hayo ya kishujaa kuelekea katika pambano hili la dabi, ambayo amekumbuka na dabi ya kwanza alisimama pia kwenye benchi ikiwa ni kwa mwanzoni, ikiwa mara baada pia ya kuweza kukabidhiwa kazi hiyo. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Mo Dewji ambaye ni mwenyekiti wa udhamini ameandika hongera kwa Sven kwa kazi nzuri. Anamzungumzia kocha wa Simba. Kwa kweli wachezaji wetu wanajituma kwenye michezo yote tunayocheza. Sasa tujipange kwa ajili ya mchezo Jumapili na watani wetu. Lengo letu ni kuwa mabingwa, inshallah tutafanikiwa. Haya ni maneno ambayo aliandika Mo Dewji katika sehemu pia kumpongeza, lakini pia kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ikiwa ni pamoja na kuweza kuonyesha ni kwa namna gani amekuwa akifuatilia kazi yake na kuikubali kadiri ambavyo siku zimesogea mbele. Lakini yote kwa yote, na hili ndo ambalo linachukua nafasi kwa sasa hivi, makocha wote tambo na mengine mbalimbali yanaendelea, lakini maandalizi ndio kitu cha msingi kuelekea katika pambano hili kubwa barani Afrika, lakini pia hata kwa Tanzania, miongoni mwa mapambano ambayo ni makubwa yanayovuta hisia karibu za watu mbalimbali, ikiwemo mashabiki, kocha wa timu ama makocha mbalimbali pia walipata nafasi ya kuweza kulichangia ama kulizungumzia pambano hili, nao pia wakiwa ni miongoni mwa watu ambao walieleza kuhusiana na dabi hii, ambako unaweza ukaambiwa kwamba usibeti, huu ni mtego mkubwa sana kwa namna ambavyo pambano hili limekuwa na mvuto wa aina yake, lakini halitabiriki kwa kiasi kikubwa, ndivyo ambavyo unaweza kusema. Huko mtaani kwa sasa mashabiki wa Simba na Young Africans pressure zipo juu. Hii ni kwa sababu ile dabi ya timu zao inapigwa weekend hii kwenye uwanja wa Taifa. Pambano la Jumapili hii litakuwa la 104 kwa timu hizo katika ligi kuu Tanzania bara tangu mwaka 1965. Licha ya pressure za mashabiki, lakini kila timu kwa sasa ina mzuka mwingi kwa ajili ya mchezo huo. Kila mmoja anaamini lazima itakate taifa. Young Africans wanatambia fundi wao wa mpira Bernard Morrison na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima wana wengine, huku Msimbazi wakitambia silaha kali kutoka kwa Msumbiji Luis Miquissone na vifaa vingine matata. Hapa chini ni dondoo fupi kuelekea pambano hilo linalochezwa Jumapili ya Machi 8, ikiwa siku ya wanawake duniani. Lakini unaambiwa kama hujui ni kwamba pambano la Jumapili ndani ya Machi ni la 8 kwa vigogo hao wa soka Tanzania. Kabla ya hapo timu hizo zilishakutana mara 7 ndani ya mwezi huu, lakini hakuna mbabe anayeweza kumcheka mwenzake, kwani kila mmoja amewahi kupata ushindi mara moja. Young Africans ndio walikuwa wa kwanza kushinda ndani ya mwezi huo kwa kuitungua Simba kwa mabao 2-1 katika mchezo uliopigwa Machi 27 mwaka 1993. Lakini katika mchezo huo Young Africans ilipata mabao yake kupitia Saidi Mwamba Kizota katika dakika 47 na 57, huku Simba likitupiwa na Edward Chumila katika dakika 75 ya mchezo. Lakini Simba ilikuja kujibu mapigo tarehe kama ya mchezo wa wikendi, yaani Machi 8 ile ya mwaka 2015, mara baada ya bao tamu la shuti la mbali lililowalaza Young Africans mapema la Emmanuel Arnold Okwi katika dakika 52. Katika mechi zao 7 za awali Machi, timu hizo zimetoka sare 5 na kila moja akifunga jumla mabao 5. Sare hizo 5 ni pamoja na ile 1-1 ya mchezo uliopigwa Machi 10 mwaka 1984, kisha 1-1 ya Machi 15 mwaka 1986, 0-0 ya Machi 18 mwaka 1995, lakini pia 0-0 ya Machi 26 2006 na ile ya 1-1 ya Machi 11 mwaka 2011. Lakini inawezekana ni imani tu, lakini ukweli ni kwamba Simba imekuwa na kismati cha Jumapili, kwani katika mechi zao 32 za awali walizokutana kwenye siku hiyo wametingisha Young Africans kinoma. Rekodi zinaonyesha kwenye siku hiyo Simba imeshinda mechi 8 dhidi ya 5 za watani wao, huku 19 zikiisha kwa sare. Katika mechi hizo za awali 32, wababe hao wametengeneza jumla ya mabao 61, huku Simba ikifunga mabao 34 dhidi ya 27 ya vijana wa Jangwani Young Africans. Jumapili hii wao na ni wenyeji. Katika Jumapili ambazo Simba ilipata ushindi katika mechi 8, wekundu hao wa Msimbazi wana rekodi ya kuitia aibu Young Africans kipigo kizito kinachoendana kuwatesa mpaka leo, ambako wanakumbuka ni Jumapili ya Mei 6, 2012 ndipo Simba ilipoifumua Young Africans kwa mabao 5-0 wakati wakifunga msimu wa 2011 na 12, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamejihakikishia kubeba taji la 18. Pia Simba iliwahi kufumua Young Africans mabao 3-1 katika mechi ya Oktoba 7, 1979, sambamba na kuiduaza Young Africans katika sare maajabu ya 3-3 wakitoka mapumziko wakiwa nyuma mabao 3-0, mabao ya Simba yaliyoko kimiani na Bertram Maumbeki, lakini katika dakika 55 Joseph Owino, dakika 57 Gilbert Kaze dakika 83, huku yale Young Africans yakifungwa na Mrisho Alpha Ngasa dakika 14, Hamis Kiza Diego aliyetupia mawili katika dakika ya 35 dakika 45. Lakini licha ya kusadikika Jumapili huwa ni ya Simba kama ilivyo kwa Jumamosi ilivyotajwa kuwa ni zali ya Young Africans, lakini wikendi hii lolote linaweza kutokea. Young Africans licha ya kuwa na wakati mgumu kwenye mechi ya Jumapili, lakini hata wao wamo, kwani rekodi zinaonyesha kuwa mechi zao 5 walizoshinda ndani ya siku huu ni dhidi ya Simba. Vijana wa Jangwani hawajawahi kuruhusu wavu wao kuguswa kabisa, ndio kwani ilishinda mechi ya kwanza dhidi ya Jumapili ambako dhidi ya Simba kwao bao 1-0 mnamo Juni mwaka 1972, ikashinda tena 1-0 katika mechi ya Aprili 12, 1992 na kuifumua Simba goli 2-0 mechi iliyopigwa Februari 25 mwaka 1996. Young Africans wakidhihirisha kuwa wakiamua kushinda Jumapili basi lazima mnyama apigwe kavu, kwani Agosti 29 mwaka 1999 walishinda pia 2-0 kabla ya kushinda mechi yao ya mwisho Jumapili Oktoba 26 mwaka 2008 kwa mabao ama kwa bao 1-0. Kama umesahau bao hilo pekee lililofungwa na Ben Mwalala ndio lilovunja mnyororo wa unyonge wa Young Africans mbele ya Simba iliyocheza miaka 8 mfululizo bila ushindi. Pia Young Africans hao hao waliwagomea watani wao kumaliza mechi ya 19 kwa kukosa sare tofauti, wakivuna jumla ya bao 17 kwenye mechi hizo. Je, ni Simba itakayoendeleza ubabe ndani ya wikendi hii ama ni Young Africans itakayopindua meza kibabe safari hii, au goma litaishia kama sare kama pambano lililopita la msimu huu? Tusubiri tuone. Moja kati ya pambano la kihistoria lilokabidhiwa tena yule yule Pilato aliyowasulubu, namzungumzia Martin Sanya ambaye amekabidhiwa filimbi ya kuliongoza pambano hilo kama mwamuzi wa kati ambaye ataongoza pambano la Machi 8 katika kuangalia namna gani atakavyorekebisha makosa yake mara baada ya kuvurunda kunako pambano la Oktoba 26 ambako aliweza kufanya vibaya kadiri ilivyowezekana. Kuna muda natamani kuamka na hisi nipo kwenye ndoto, natamani mtu animwagie maji nishtuke tena usingizini. Natamani kila kitu kwa sasa kifanyike, ila niamini sipo kwenye ndoto. Dabi ya watani wa Kariakoo, dabi namba 5 kwa ubora wa Afrika ipo kwenye kona.
Ngoma mtu kati kapewa Martin Saanya kutokea Morogoro, atasimama katikati kuamua vita hiyo. Kumbukumbu zangu zinaenda mbali kidogo. Nakumbuka mwaka 2012 Young Africans dhidi ya Coastal Union pale Tanga, alikataa tuta la Young Africans la wazi kabisa. Mshabiki ama mashabiki walifanya sana fujo. Nakumbuka ni yeye huyu akafungiwa mwaka kutokusimamia tena mchezo wa soka. Nakumbuka tena Martin Saanya huyu mwaka 2016 ile ya Oktoba 3, mechi ya watani wa jadi Kariakoo, alisimama tena kati. Nadhani mechi hii alihukumiwa miaka 2 kutokuchezesha soka bila shaka. Saanya alikubali bao la mkono la Hamis Tambwe alijipa staili ya Maradona na akafunga. Saanya tena alitoa kadi nyekundu ya utata kwa Jonas Gerard Mkude, ijapokuwa baadaye ilitenguliwa na kamati ya masaa 72. Kupitia mechi hii alipigwa adhabu kubwa. Lakini mechi hiyo ya namba 60, msaidizi wake Samuel Mpenzu alikataa bao halali la Ibrahim Haji Migomba akidai ameotea. Hakika ilikuwa mechi moja maajabu sana mno. TFF walijadili na kuteelekeza majukumu yao ya adhabu ikatolewa. Bado nakumbuka Martin Saanya alisimamia ama alisimama kati Young Africans dhidi ya Mbeya City, walitoka sare ya 1-1 pale Taifa. Martin alikataa penalti ya wazi kabisa, alikuwa ni Bernard Morrison yule ndani akiwa ni Bernard Morrison yule ndani ya 18. Ikafika wakati akagombana mpaka na kocha wa wananchi Luke Eymael. Haya sasa mwamba karudi tena mchezoni, namba 100, namba 260, lakini namba 104 kwa Young Africans. Dabi ya Kariakoo tena, huku kila mtu ana kumbukumbu naye ya machungu. Itakuwaje sasa, atasimama vipi Saanya kwenye mchezo huo mbele ya rais wa CAF Ahmed Ahmad, ambaye huyu Saanya ndiye kashikia hatima ya marefa wetu wa kimataifa. Tumwombee asimamie vyema mbele ya rais, huenda ikawa tiketi ya waamuzi wetu kupewa nafasi mbele ya rais, lakini kupewa nafasi pia kimataifa. Hili sio swala lake, bali ni swala la nchi. Tuombe Saanya afanye vizuri, japo niliona presha kubwa Saanya na wachezaji kwenye mchezo huo, nilidhani angepewa refu mwingine. Bila shaka hakuna namna, ngoja tuone tena Martin akitafsiri sheria 17, bila shaka atakuwa njema ama itakuwa njema sana kuweza kushuhudia moja kati ya pambano la kihistoria likisimamiwa kihistoria na mtu mwenye historia, lakini kubwa zaidi tamani kuona pia soka zuri safi kwa timu zote mbili, na mwisho wa siku matokeo dakika ya 90 kuweza kumjua mbabe ni nani mara baada ya Januari 4 kumkosa mbabe. Machi 8 tunaamini kuna mbabe atapatikana. Soka limekuwa tamu sana kwa timu zote hizi. Simba ndo kinara akiongoza akiwa na alama 68. Young Africans anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 47 kibindoni. Juu yake ni Azam akiwa na alama 48, ikiwa ni tofauti ya pointi 20 21 kutoka na Simba wenyewe kwa pointi walizonazo. Lakini Martin Saanya ndiye Pilato pambano la watani wa jadi Jumapili. Mara ya mwisho Saanya kuchezesha pambano la watani wa jadi ilikuwa ni Oktoba mosi 2016. Katika dakika 26 mtanange huo alikubali goli la mkono la Young Africans, alafu akamwonyesha kadi nyekundu ya magomashi kiungo mnyumbulifu wa Simba Jonas Gerard Mkude, ambaye baadaye pia ilifuta kama nilivyokuambia. Mashabiki wa Simba wakavunja viti uwanja wa Taifa. Baada ya pambano hilo, Saanya na wasaidizi wake walibainika kuchezesha chini ya kiwango, akafungiwa kwa miaka 2. Nao Saanya amerudi. Unamshauri nini kuelekea kwenye mchezo huu? Nini cha ziada ambacho huenda akafanikiwa kukionyesha, maajabu ambayo anaweza akatokea na mengine mbali mbali. Yote kwa yote, kuna ufundi mwingi sana kwenye hili pambano kutokana na idadi na aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili, lakini pia ambao wapo na wamekwiva sasa hivi, namna ya uchezaji, pasi na mengine mbali mbali. Karibu uweze kuacha maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Tambo za makocha zimeendelea kuchukua nafasi, na huku wa Simba anamzungumzia Van Broek akiahidi makubwa kwa upande wa kikosi hicho, lakini pia kwa upande wa uongozi na mengine mbalimbali. Tumeona pia kupitia Mo Dewji, namzungumzia mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, lakini pia mwenyekiti wa wadhamini, bodi ya wadhamini, ameweza kuweka bayana kuhusiana na namna ambavyo amempongeza Kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye michezo kadhaa, na anasema timu inapambana kweli kweli sasa hivi, na hivyo wajipange kuelekea katika mchezo huo wa siku ya Jumapili. Kushinda kesho tu shughuli inapigwa kunako dimba la Taifa. Hayawi hayawi sasa, muda nao unasonga kasi kweli kweli kulifuata pambano hilo ambalo litaisimamisha Dar es Salaam, litasimamisha Tanzania kuweza kushuhudia pambano moja tu la Simba dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Simba, wenyeji ni Young Africans. Wote kwa yote ama yote kwa yote, uongozi unaonyesha kujipanga. Young Africans kama wenyeji tayari maandalizi yamekaa sawa, na yote kwa yote Simba wako kambini wakiendelea kujiandaa na kujifua kuweza kuona namna gani ya kuweza kutoka na jambo moja, nikimaanisha kuweza kupata ushindi katika mchezo huo. Mimi naitwa Kevin Novat, niko tayari kuyasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umeandika kwenye comment, lakini niko tayari pia kuweza kukaribisha kama bado hujakaribia kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini kama tayari basi nikwambie karibu, endelea kuzipokea update zote za mchezo, kabla ya mchezo, baada ya mchezo, lakini pia matangazo yatakujia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV.